Kijana mmoja aliweza kujeruhiwa na risasi ambazo zimepigwa na askari jeshi wa taifa FARDC katika mji wa Fizi, makao makuu ya tarafa Kivu Kusini, mashariki mwa Kongo, usiku wa kucha Jumamosi hii ya tariki 12 Aprili 2025. Tukio limefanyika mwendo wa saa 2 za usiku pindi kijana huyo alikuwa kwenye edition ambapo ni kazi yake ambayo anakuwa akifanya kila siku katika edition ya Bwana Dido Family, rais wa wanamuziki katika mji wa Fizi. Vipi tukio limetokea? Bwana Dido Family, mwenyeji wa edition hiyo, hapa anazungumza kwenye kibuyu cha Ubembe TV.
Mdogo yangu ambaye anatumika kama edition hapa kusantre, ni petit wa tatu kunifata hivi sasa. Bon, alipigwa masase mwai 20h vers 21h moins, pigwa masase na basoda ambao balikuwa pale kwa hoteli ya Koshi peske mule ndani mlikuwa mwa kolonele hivi na basoda mingi mingi, pamoja balikuwa mule ndani ya lupango, wengine balikuwa nje. Sasa wenye balikuwa hapa nje hapa mveranda yake kwa hii nyumba ya Koshi hapa, hii nyumba yake ya madepo hapa, najua unifahamu hapa karibu na edition hapa kucentre tu, ndo walimpiga masase kule, alikuwa mu edition, piga masase kama presque tatu hivi ya PKM. Mbo mwile tatu moya ndio ilibahatika kumkamata, mkamata mkotea mkono ya kushoto, ndo hapa kulibega hapa. Mungu akasaidia, iliingia kidogo tu, lakini haikuingia yote ndani, ikaanguka chini, ikaacha kidonda. Apre pale mbo ingine masase ilivunja kibambazi fulani, iliingia mkibambazi, nyingine katoboa manjanja, tukakuwa kambutiashi pale mabusiku ti epi na mimi nikapata information yapita, kanipigia simu nikapata, nikafika pale, tuko pale, ye mkubwa akatuma batu, yule colonel alikuwa mule ndani, na mie naye petit, kulikuwa na mwingine petit mwenyewe alikuwa mule mwedishi, na yeye lisasi haikumkamata, na ilimkwaruza mkotea tumbo, lakini haikumuumiza, ilikwaruza tu. Tukaingia mpaka mule mwenyewe kule colonel mule mlupango yake, akaanza kutuoji, akaanza kujisikize sasa tumsamehe basoda yake ndo walifaa tu vile, ilikuwa tu kwa bahati mbaya. Epi akatudelivre tuende mwingia mhopitali petit, tukaenda naye mhopitali, akaenda tunzwa ile kidonda, ndo akatuambia kama asubuhi ndo sasa tunaweza fika pale tumpatie raporo kwa jinsi alianza tunzwa mule na kuangalia eta de sante yake kulingana na hii matukio ambayo ilitukia kwa mwili yake. Najua ndio ile information iko reele, edition yangu naye petit ni ndogo yangu, na action zilipita sur terrain, mimi mwenyewe niko pale na nilienda kuzifuatilia, na isipokuwa nilipata nguvu ya kukuambia vile. Na jua ndo vile ndugu yangu, ndo majanga ilitupita hapa vendredi vers 21h, c'était 20h45 minutes vers 21h hivi. Ni vendredi, aujourd'hui c'est le 4e, le 11, le 11. Najua picha zake nitakutumia pale, nitakuonyesha jinsi zilimuumiza mulibega pale, na kama kunaweza kuwa vingine vya kunioja vya kuuliza, basi naweza uliza, lakini najua ndio information yote kabisa ile. Atajua reaction zao asubuhi kama atasema kama itakuwa yatavijua, lakini ndio kisi ilipitikana vile. Sawa, jambo baba. Mbo ilikuwa jana mida ya saa 2:30 hivi, saa 2:30 za usiku. Kwa sasa tunapatikana nyumbani kwa leo hospitalini tunaenda kututunza, maana majeraha yalikuwa mengi sana. Mungu alisaidia. Hii tuko nyumbani kwa sasa ndio tunapatikana.